Ni siku ya Muungano. Nadhani mmeona hapa tumechanganya mjongo na mchanga hapa, mmeona. Na Karume anajua, anatambua hilo, tulichanganya wakati ule na leo tumelazimisha kuchanganya udongo hapa. Sasa katika miaka hii 59 ya uhuru hakuna cha kusema hao Watanganyika, hao Wazanzibar, hakuna hata kidogo. Hakuna. Hakuna. Ndani ya muungano hakuna kusema sisi wa Zanzibar, wao Watanganyika, wote. Ukija kufanya hivyo utafanya dhambi ya ubaguzi, itakuandama. Lazima mjue. Lazima mjue. Na viongozi hawa wanaelewa na wanajua. Wakati tunaungana tukasema tuungane tutengeneze nchi moja ya Tanga, ilikuwa ni Tanganyika na Zanzibar wakati ule. Sasa tukasema iwe Tanzania, ndio maana tukasema sijui hamuelewi. Sasa wakati huu si wakati wangu sasa. Wajumbe wale wa zamani, nadhani swala hili nilipigia kelele sana ningali mwenyekiti wenu wa wajumbe. Sasa katika miaka hii kukawepo mambo mengi sana sana sana, na katika miaka hiyo watu wakawepo. Sasa lakini leo nashangaa kukuta mambo ya kikatili katili haya yanafunga upumbavu, ujinga huu. Lazima niweze kusema hivi. Sasa nashangaa napita pita huko nikaona kijana mmoja ni mtu mzima hivi anafanya ukatili kwa watoto wadogo sana hivi. Nikasema huu ni ujinga, huu ni upumbavu hata kidogo, hata kidogo. Sasa wakati ule ningekuwepo ningeweza kumtandika nikamweka mbaroni kabisa. Sasa leo niwashukuru sana Watanganyika na Wazanzibar, Watanzania wote kwa kushirikia sherehe za uhuru na muungano wa Tanganyika na Zanzibar.